Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain amin. Naam, leo tunaingia kwenye amma al-mu'anaqatu, ama kupiga makamama, kupigana makamama, yani kukumbatiana. Wa taqbilul wajhi, na kubusu uso, li ghairi tifli, kwa asiyekuwa mtoto, wa li ghairi alqadimi min safarin, na kwa asiyekuwa aliyekuja aliyewasili kutoka safari, wa nahwihi, na mfano hao. Famakruhan, haya mambo mawili ya makruhan ni karaha. Sasa hivi kumeingia mtindo bwana, kwenye harusi watu wanakumbatiana, kwenye misiba watu wanakumbatiana, fahamu eh? Kila ukionana wengine pia, hata kama wako hapa wanakumbatiana, toka huku wanakumbatiana. Ndio hizi habari hizi vinapendeza vitu katika Uislamu, hatujui vinatoka wapi. Ukimtafuta nani hasa kaanzisha mpate shetani alipokuwa maluni. Sasa hapa tunaambiwa, ndio tunasoma bwana, tunasoma sheria. Wa amma almuanaqatu, ama kukumbatiana, yani kupigana makamama, wa taqbilu alwajhi, na kubusu uso, lighairi tifli, kwa asiyekuwa mtoto, wa lighairi alqadimi, na asiyekuja, asiyekuwa mwenye, asiyekuwa yule ambaye amekuja, ametoka, amewasili, min safari, kutoka safarini, wa nahwi, na mfano wake. Famakruhani, mambo mawili haya kuyafanya ni karaha, kumbatiana na kubusiana. Yatoka mtu safari, halafu si mtoto mdogo huyo anayefanya hivyo, lakini zimevuliwa hizi mbili. Watu wakubwa wakabusiana wakakumbatiana, lakini imekosekana mawili, si mtoto mdogo aliokumbatiwa vile na akabusiwa, labda kwa sababu ya shafaka kama tulivyosoma nyuma, kwa sababu ya huruma, wala si kama jamaa akaja kutoka safari, hajatoka safari, pale pale tu mnakumbatiana kubusiana. Haya mambo mawili ya karaha, sawa? Na karaha ni nini? Mwenyezi Mungu anatuambia, Sheikh Ahmad bin Rasalani rahmatullah alayhi anasema nini? Wa fa'ilul makruhi lam yu'adhabi bal in yakufa limtithali yuthabi. Wa fa'ilul makruhi lam yu'adhabi, afanyaye jambo la karaha haadhibiwi, bal in yakufa limtithali yuthabi, lakini akijizuia, akajua sheria imesema hii karaha, akajizuia asilifanye, yusabi, atapewa thawabu. Sababu hutaki thawabu wewe? Je, ingekuwa unaambiwa kwamba ukitufanya hivyo utapewa pesa, si ungejizuia ili usipate hizo pesa? Basi thawabu ni bora zaidi kuliko hizo pesa. Nassa ala karahatihima Abu Muhammad al-Baghawi, Abu Muhammadin al-Baghawi, Abu Muhammadin al-Baghawi wa ghayruhu min ashabina. Wametolea nasi mambo haya, kukumbatiana, kubusiana kwa asiyekuwa mtoto na asiyekuja kutoka safari ni karaha. Walisimulia karaha hizi ni huyo Imam Baghawi na huyu wengineo katika mashabu ashabu Shafi, wafuasi Imam Shafi. Kuna watu wanaitwa ashabu Shafi, na huyo al-Baghawi ni mufassir wa Qur'ani huyu, na ni faqihi mkubwa. Ana tafsiri yake Qur'ani inaitwa Maalimu Tanzili. Tafsiri yake Qur'ani inaitwa Maalimu Tanzili, Na ni faqihi mkubwa. Ukisoma vitabu vya fiqh usikia qala al-Baghawi, afta al-Baghawi, ndio huyu. Wayadullu ala al-karahati, na inajulisha juu ya ukaraha. Sio basi na hawa wamesema tu, kuna dalili nasema wayadullu ala alkarahati, na inajulisha juu ya karaha ma rawainahu, yale ambayo tumeyapokea fi kitabai Tirmidhi wa Ibn Majah, katika vitabu viwili cha Imamu Tirmidhi na Imamu Ibn Majah rahmatullah alayhima. Wamepokea hadithi inatokana na bwana Anas, an Anas radhiyallahu anhu, inatokana na Anas bin Malik Mwenyezi Mungu amwilie radhi. Qala, amesema qala rajulun, kuna mtu amesema, sahaba radhiyallahu anhu, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, arrajulu minna, mtu katika sisi, yalqa akhahu, anakutana na ndugu yake, au sadiqahu, au rafiki yake, ayanhani lahu, je amuinamie? Sikiliza mambo haya. Sema mtu katika sisi anakutana na ndugu yake au rafiki yake, je amuinamie? Qala la, mtume amekataa, sema hapana. Je, sisi hatufanyi? Tunafanya. Kuna watu bana siku hizi wanamkiana njiani, fanya hivi, mfahamu kuinama, na yule naye pengine namrushia anafanya mamkizani ya Kiyahudi. Mayahudi wanamkiana hivi kwa kichwa eh? Na kuna watu wanamkiana kwa mkono hivi, wanabishana sa ameamkiza ya Kinasara, Manasara wanamkiana kwa tena, Manasara hawa watu wale hawa kisirani kwa kweli hapo, fahamu bwana, utaona kama kitu cha kawaida. Mimi kuna mnasara mmoja anabishana naye anafanya hivi sasa, ndio mamkizi yake. Nilipoona anafanya hivi, hata simtizame kibishana naye kabisa, mpaka akajua huyu ana haja hata kusalimia hivi bwana. Na maana yao wakifanya hivi sasa, na wewe utamwiga tu, na wewe ima na wewe utafanya hivi. Na ilipoingia corona watu wanamkiana hivi, wakikutana kwenye mikutano wakubwa hivi, hapana mikono hivi. Haya ni mamkizi ya Kinasara, kuambizana kuko na kusikizana pia kunatakiwa kuwepo. Haya ni mamkizi ya Kinasara kwa mikono hivi, na Kiyahudi tikisa kichwa hivi. Yahudi anataka kweli, hataki kula mkono, yeye hataki, anapeleka kichwa tu hivi. Sasa na wanafanya bidii watu wote waige wao, kama aya za Qur'ani zinatuambia, walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Hii ni mila yao, ndio kumkiana hivi. Isturi mipango kamili hiyo, kila kitu wana nidhamu bwana. Kama Uislamu tuko na mipango, na wao wana mipango yao, na mpaka leo wanaichunga mipango ile kutoka nyuma huko. Sifikiri labda mipya mipango hiyo, kutoka nyuma huko inachungwa mipango hiyo. Kwa hivyo kazi kwetu, ikiwa tunasoma tushasikia, sasa ndio kila mmoja ajaribu kufuata ile kwa inatakikana na sheria eh. Sasa watu wanamuuliza Mtume sallam anakutana mmoja wetu na ndugu yake au rafiki yake, je, amuinamie? Tumekakataa. Haya, qala afayaltazimuhu wa yuqabbilu, je basi alazimiane naye kumkumbatia na mbusu? Qala la, amekataa Mtume sallam. Tunafanya siku hizi vijana wako kuna mamkio fulani tu vijana pia na mkono alafu anapigana kibege. Mamkizi kwa mengi kweli siku hizi. Anapigana kibega pap, apingia hata mkono kibega tu pap. Wengine hatari,
Ngumi
wengine ngumi hivi, fahamu ili mradi tu kukosa thawabu tu, wengine gumba hivi, mambo mengi tu, mamkizi kwa mengi tu. Kwa ufupi ni kukosa thawabu. Watu wasiamkiane Kiislamu, kisema asalamu alaykum pata thawabu 10. Thawabu moja kwa Mwenyezi Mungu ni bora kuliko dunia hii na viliomo. Thawabu moja. Sasa asalamu alaykum umekosa thawabu 10. Assalamu alaykum wa rahmatullah umekosa thawabu 20. Assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh umekosa thawabu 30. Sasa wewe uko oi.
Sasa hivi wengine ya mguu, wakati wa corona ilikuwa ya mguu, wanakutana kwa mguu watu, unaona.
Hata kwa mguu pia. Kwa mguu. Fahamu? Ziko nyingi tu, mamkiza kwa mengi sana yaliokosa Kiislamu.
Yanafurahisha kweli, yanapendwa, watu wanapenda kuiga. Haya Kiislamu hayapendezi, yanakuwa ya kutoleana salamu, mkapiana mkono, na yote yana faida. Mpaka kupiana mkono kuna faida maalum inapatikana. Kisha shetani anasema hakubali bwana, atahakikisha kwamba sababu hizi ninyi hamsipati, na atahakikisha sasa mnafanya mambo ambayo ya upuzi ndani yake, pengine mpata dhambi ikiwezekana. Ndio lengo kubwa la Ibilisi wa junudi. Basi akaendelea kusema yule mtu, basi afayaltazimuhu wa yuqabbilu, basi akumbatiane naye. Iltizamu manake kulazimiana naye, kukumbatiana naye na kumbusu. Qala la, tumekataa, sema hapana. Qala fayakhudhuhu biyadihi wa yusafihu, basi amchukue kwa mkono wake kisha piane naye mkono. Qala naam, tumekasema naam, sawa, chukue kwa mkono wake mpiane mkono. Na musafa kuna namna, mkitopiana musafa kama sheria inavyotaka, basi mtafanyana istihzai, mtadanganyana. Musafa kuna namna maalum ndani ya Uislamu kupiana musafa. Wakipiana musafa kwa njia nyingine, patazuka mambo ambayo kila mmoja atakuwa hakubaliani na mwenziwe. Musafa ni mtu kumpa mkono mmoja tu, nampa mkono hivi, kimpa mikono miwili kwa kuongeza wewe. Musafa ni huu mkono mmoja kumpa kiganja kwa kiganja, matumbo yake yakagusana yale, alafu vidole mkakamatana hivi. Huo ndio musafa huo. Mkipiana huo basi mtakufuriwa dhambi zenu muda mmekamatana, mkiachana mtakufuriwa dhambi zenu. Na faida kubwa sana, sio kugongana vipa, sijui kurambizana pap, sijui kuweka chini sijui ni kupeana hasa mkono hivi hivi, watu wakapiana hivi, musafa hivi. Makafiri ukamatana kutumia nguvu kuonyeshana kwamba madhubuti kweli kweli. Makafiri wakipeana mkono na kutikisane. Uislamu hakuna mpango huo. Unampa mtu mkono kwa heshima. Sasa unategemea ule unayempa ni nani? Kwa mzee wako, shehe wako, mtu mtukufu, mtu mwema, umeona iko haja unataka kumbusu, basi baada ya kushapeana musafa, sasa ndio utambusu, na kama naye kakubali kufanywa hivyo utambusu. Na zote zina fadhila zake. Ukiona hana haja huyu kubusiwa, sawa sawa, lakini musafa uende sawa sawa, sio mambo kurambizana hivi. Unaona huyu mtu akubusiwa, sasa mimi nikidai kumpa hivi vipi tena, bora nimdanganye, nimrambishe kama napiga kikofi pahala hivi, haina haja. Mpe mkono musafa hivi, nitakumbusu, tambusu, takumbusu, wala hatakwambia mbona unibusu mimi. Unafahamu eh? Yana mkono musafa. Je, mkono wa pili umetokea wapi? Ipo? Sijaona mimi, sijui uko wapi. Kupeana mkono wa pili. Huu mkono wa pili huu mkono haja nyingine. Si vizuri kumkumbatisha nao mwenzio katika kupeana mkono, kwa sababu ule mkono unampa mwenzio ni wa kulia, alafu unabadilisha na wako kushoto. Unaona mushkila hapo? Lakini watu wanafanya, wengine wanapeana yote miwili, kila mmoja, watu wengine wanafanya hivyo, lakini mkono wa kupeana ni mkono wa kulia. Sawa. Sasa wengine desturi zao kupeana mikono miwili miwili, lakini mkono musafa ni mkono. Ikiwa mnafanya muanaka, kukumbatiana, masala mbali, mikono itakwenda kwenye mabega, mgongoni, mshikane. Lakini kupeana mkono musafa ni mkono mmoja, unampa mwenzio hivi. Huu ndio musafa unaitwa. Ndio tunasoma eh? Tena mtu akiona kwamba mpya hii atazamia zaidi kwa vitabu, atakuta iko mpya nyingine zaidi kuliko hii, atazame anaitafuta, hajaipata atajua basi ndio mpango ndio huo. Basi qal, akasema fayakhudhu biyadi wa yusafihu, basi amchukue mkono wake na apiane naye mkono. Musafa ni kupiana mkono. Qala naam, Mtume kumwambia ndio. Qala Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi rahimahullah amesema hadithun hasanun, hadithi hii katika daraja hasan. Qultu, mimi nimesema wa hadha alladhi dhakarnahu fi at-taqbil wal muanaqati, na haya tuliotaja katika kubusu na katika kukumbatiana, yani kupigana makamama. Wa annahu la ba'sa, kwamba hakika na shani hakuna ubaya bihi, wa annahu, na kwamba huko La basa, kuna ubaya. Kwa hiyo inda alqudumi min safari, mtu akiasili, ikiwa kaasili kutoka safari, kuna ubaya kumbusu mtu na kumkumbatia, kuna ubaya, ametoka safari. Hata kitoka hapa, kutoka Pemba, katoka shamba Tumbatu, safari safari, ana msafari katoka shamba safari, katoka huko mpaka kavuka siku mabarabarani huko hatari, fika basi ndio kumbatiana naye, kafika salama. Wanahwi, na mfano wake. Wa makruhun, na ni karaha, karahata tanzihi, karaha ya tanzihi ambayo imekurubia kwamba kuwa ni haramu, lakini sio haramu. Fi ghairihi, ikiwa sio kama mtu kutoka safari au mfano wa safari, kama mfano kama tumesema mtoto mdogo kumbusu mtoto mdogo anaweza kumbusu. Sasa kumbusu alikuwa si mkubwa, si mdogo, kisha kutoka safari, hiyo ndio karaha tanzihi shadida tena. Makruh karaha tanzihi fi ghairihi, fayahrumu, basi itakuwa ni haramu bikulli halin, katika kila hali, takbiluhu. Ana meruka mbele hasa anasema huwa wa makruh, na ni karaha tanzih, karaha ya tanzih fi ghairi, kwa sio hiyo, yani mtu hajatoka safari. Huwa fi ghairi al-amradi, lakini huko kukumbatiana na kupeana na huko kubusu huko, lakini fi ghairi al-amradi al-hasan alwajhi, kwa asiyekuwa amradi aliyokuwa mzuri wa sura. Fa amma al-amradu, ama amradi alhasanu aliye mzuri, fayahrumu. Fa amma al-amradu, ama amrad alhasanu aliye mzuri, fayahrumu, ni haramu bikulli halin, kwa kila hali, takbiluhu, kumbusu haiwezekani bwana. Amradi toto baada ya jamii ndevu, hajaota ndevu wala sharubu hajatoka katika mwili wake, mfahamu eh? Baada hajatoka sharubu wala ndevu, mtoto anaelekea kutaka kwenda kubalika, lakini hajamea chochote, safi kama fomeka kidevu chake kama apple kinang'ara, hana chochote. Anasema fayaharumu bikulli halin takbilu, haramu kwa kila hali, akiwa katoka safari, kwa yuko pale pale, kwa mazingira yote haiwezekani. Sawaun qadima min safarin am la, ndo anakuwekea wazi, sawa akaja kutoka safarini au hajatoka safarini, jambo lolote limetokea la kusababisha labda watu waweze kukumbatiana na kubusiana, huyu haiwezekani. Mtoto wa kiume huyo amradi na mwanamume mwenzio kwamba ndio akumbatie, haifai, haiwezekani, haramu. Wadhahiru, na ile kwa dhahiri, anna muanaqatahu katakbilihi, kukumbatiana naye ni kama kumbusu pia, haiwezekani kukumbatiana naye, kumbusu haiwezekani, ni haramu, na kukumbatiana naye, kupigana naye makamama pia haramu. Au qaribati min takbil, au karibu ya kwamba na kukumbatiana na kumbusu, sijui kwamba hii kukumbatiana naye kupigana makamama sawa sawa kama kumbusu itakuwa haifai, au imekurubia kuwa kama katika kubusu pia haitakiwi kupigana naye makamama mtoto huyo amrani, mtoto wa kiume. Wala farqa fi hadha baina an yakuna almuqabbilu walmuqabbalu rajulaini salihaini, wala kuna farq katika haya kwamba kuwa hawa mwenye kubusu na mwenye kubusiwa kwamba ni kuwa watu wawili ambao waliokuwa wema, au fasiqaini, au wote ni mafasiki. Fasiki ni mtu anayefanya maasi makubwa yale ambayo amelaaniwa mwenye kufanya maasi kama yale, au yana hadi maasi kama yale, kama kuiba, kuzini, liwati na mengineyo, na bila midhalika, kulewa, ndio amewekewa hadi, na kuna mengine amewekewa maapizo, laana, kama mwenye hiyo hiyo kunywa shizi khamri, wenye kula riba, mfahamu hayo yote hayo. Au mtu akifanya maasi kama anaitwa fasik, au mtu kadumu na maasi madogo madogo na hajatubia pia anaitwa fasik, anakuwa hakubaliwi kauli yake, si mwadilifu, anakuwa ndio kinyume cha fasik, mtu mwadilifu. Sasa yeye akiwa na mambo kama hayo anakuwa ni fasik, hakubaliwi, sio adil, si mwadilifu. Kwa hivyo au wote wakawa na sifa kwamba ni mafasik, pia haiwezekani kufanyana hivyo, kukumbatiana, kubusiana. Tuko jamani? Au ahaduhuma salihan, au mmoja katika wale au akikumbatiana mmoja, kuna mwema pale, Alitopita jambo haiwezekani. Faljamiu sawa'un, wote hao wako sawa sawa. Walmadhhabu, na madhhabu as-sahihi yalikuwa sahihi indana, kwetu sisi, taharimu nadhari ila al-amradi al-hasani. Madhhabu yalikuwa ndani ya Imam Shafi, madhhabu maana kama njia vile ambayo iliyopitiwa kwamba hii ni kuharamisha kuangalia, kumwangalia al-amradi al-hasani. Amradi alikuwa mzuri, amradi na huyo mtoto ambaye anakwenda zake kutaka kubalehe, lakini hajabalehe, hana ndevu wala sharubu katika uso wake, safi, kwamba haifai huyo kumbusu wala kumkumbatia, walau kana bighairi shahwatin, japo bila matamanio. Mtu asema mimi sina matamanio naye kabisa, haiwezekani. Ushakatwa wanazuoni wanasema haifai, haramu. Wakad amina alfitna, na hata kama akiwa yeye ameaminisha fitna, mimi kimbusu sitofitinika, mwili wangu hautotaharaki wala sitoingiwa na fikra yoyote. Pamoja na yote, sheria inakwambia hapana, usimbusu bure, usilete kisingizio hicho wala hicho. Sawa, ametoka safari, hajatoka safari. Fa huwa haramun, ni haramu, kalmar'ati, kama mwanamke, likaunihi, kwa kuwa kwake yule amradi, fi maanaha, kama maana ya mwanamke anatamaniwa, anakuwa watu wenye kazi zao wanamtamani kweli kweli. Wewe ukijiona kama utaaminisha nafsi yako utofitinika na nini, lakini sheria ishakupa hadhari, bora usiingie, usisogee kabisa. Kama Mwenyezi Mungu alivyosema, wala taqrabu zina, msikurubie zina. Maana yake sio lile tendo, yale yanayopelekea mpaka mtu akaenda kaanguka kwenye zina, asiyakurubie zile sababu zile. Kwa hiyo hiyo ndio habari ya muanaka, kupigana makamama, kukumbatiana na kupeana mikono na kubusiana. Taratibu zake zimewekwa hivyo. Naam. Na kule jamaa alipomuuliza Mtume sallam, je, mmoja wetu akikutana na ndugu yake au rafiki yake amuinamie? Ndio akasema minal inhinai wa huwa imalatu ra'si, kuinamisha kichwa hivi, au dhahri au mgongo, tawadhuan wa khidmatan, hali ya kunyenyekea na kutumikia, muoneshe mimi bwana ni mnyonge kwako, ima kichwa au pamoja na mgongo kapinda. Akataa Mtume, mtu asimfanyie Muislamu mwenziwe hivi. Yanafanywa lakini ya mambo mfano hata wanafanyia wale wakubwa wakubwa wengine. Mtume amekataa bwana. Ai fa innahu fi maana rukui wa sujudi min ibadati llahi subhanahu. Hii kuinamisha kichwa na mgongo hivi ni katika maana kama kurukuu na kusujudu katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uone hata ukiwa umelemewa huwezi kusimama, huwezi kurukuu, si unaambiwa inamisha kichwa tu bwana, waashirie kwamba sasa unarukuu, kisha uinue kichwa, kisha inamisha kichwa tena, waashirie kwamba sasa wewe unasujudu, si ndio bwana? Sawa, umesimama au umekaa kitako, huwezi kurukuu, huwezi kusujudu, unaambiwa fanya hivi. Sasa vipi tena mpango unampelekea binadamu mwenzio? Unaona bwana, hatari yake kwako. Na mgongo ndo kabisa. Ndio hiyo. Na ila pili pesa afayaltazimuhu, manake ay yuannikuhu, ya'taniku, akumbatiane naye, pigana naye makamama, ndio hiyo yaltazimu mfasiri kupigana makamama. Qala la, ndio anasema mwenye sheria, anasema yustadallu bihi min kurhihima au min karihi na kama ni karaha hizi karihima, karaha hizi mbili, kubusu na nini na kukumbatia. Wa kharaja nahwu safar, imetoka mfano kama mtu kutoka safari, mtu aweza kufanya hivyo. Lima warada fi min hadithi Zaidi wama fi maanahu, imekuja katika hadithi ya Zaidi tumesoma nyuma, kaja kutoka safari, mtume kainuka akakumbatiana naye akambusu. Yote mawili Mtume sallallahu alaihi wasallam kafanya sallallahu alaihi wasallam. Wa qawluhu yusafihu ma'tufun ala ma qablahu hudifa tafsir atfu tafsiri au thani akhas wa atam. Na musafaha kupeana mkono bana ina faida sana. Tuna Utasikia mbele nafutua dhambi zako bwana, kumpa mtu mkono, mtu mkono, peane naye mkono hivi sawa sawa. Qala Tirmidhi hadithun hasan gharib la ya'rifu min hadithi Zuhri illa min hadha alwajhi. Asaf amma al-amr al-hasan fayaramu taqbiluhu idha kana ajnabiyan, huyu amra leo ikiwa ajnabi wake mtu ana mahusiano naye ajnabi, kama huwa mawdhu al-mas'alati kama ashara ilayhi biqawli awwal al-fasli wala ba'sa taqbilu ar-rajuli wajha sahibihi, hakuna ubaya mtu kumbusu uso wa sahibi yake mwenzake ila akhirih. Ama takbilu al-qarib, ama mtu kumbusu jamaa yake wa karibu, faqad taqaddama fi al-fasli qablahu, imetangulia katika fasli kabla hii, naweza kumbusu jamaa yake karibu. Wa hinaidhin fa idha kana alqadimu amran, akiwa yule mwenye kuwasili kutoka safari amrada ni amradi, fala ba'sa bitaqbilihi, hapana ubaya kumbusu kwa jamaa yake wa karibu wa muanaqatuhu bitaqbili wa muanaqatihi, na kupigana naye makamama, min ghairi shahwatin, lakini pasina matamanio. Idha kana min qaribi, kwa jamaa yake wa karibu amradi huyu nani kupigana naye makamama nani? Mfano min walidihi, kama babake, wa mimman fi maanahu mimma yati, katika wale ambao katika maana kama babake, katika watu ambao wanakuja mbele. Thumma al-amradu, kisha huyo amrad, nasoma ndani ya sherehe. Thumma al-amradu, kisha huyo amrad huyu, man lam yati zamanu nabati nihiyati ghaliban, yule ambaye haijamjia zama ya kumea zile ndevu zake ghaliban aghlabu. Fa in jaa, ikiwa imekuja ile zama za kumea ndevu lakini hana, walam tambut, wala sikumea zile ndevu, tumbit asikuja asija tambut asijaota zile ndevu, fayuqalu fihi satun satun, sijui kinasoma vipi kilima hicho. Kasema bil muthallatha falmuhmala, se na nukta tatu na te isokuwa na nukta, satun ndio nasoma satun au situn, takaitazama ndani ya vitabu vya lugha. Anasema wayadhharu ibtidaa dhabti al-amradi, na inadhihiri katika kuanza kumdhibiti amradi, bi an yakuna, kuwa yule amradi yule, bihaithu, kwa namna ambayo lau kana mraatan, yule amradi tujalie lau alikuwa ni mwanamke, saghiratan, mwanamke aliye mtoto, lashtabahat lirijali, mafahamu angekuwa kama kafanana na wanaume. Lao angelikuwa ni mwanamke mdogo angekuwa kafanana na wanaume. Yani kachukua kipimo cha kumfanya mtu atulie kidogo, maana kusudia huyu ili mjue huyu amradi. Anasema wayadhharu ibtidaa dhabti al-amradi, inadhihiri kule kuanza kwa kumdhibiti huyu amradi, umjue nani amradi, bi an yakuna, ni kuwa le amradi, bihaithu, kwa namna ambayo lau kana mraatan saghiratan, lau namjalia kwamba ni mtoto wa kike aliye mdogo, lashtabahat lirijali, angekuwa kufanana na wanaume kama mtoto wa kike. Sasa na huyu ndio mtoto wa kiume, kama naye kafanana na mtoto wa kike. Kwa hivyo haitakiwi kumvaa, aachiliwe mpaka avuke marhala ile ya hatari ile, avuke salama. Wal asahu anna al-hasan yakhtalifu bi ikhtilafi at-tabai, yule amrad alikuwa hasan mzuri, nakhtalifiana kwa kukhtalifiana tabia za watu. Anasema mshairi, anasema wakam fi nnasi min husni, wangapi katika watu kutokana na uzuri, walakin, lakini aladhul aishi, maisha yalikuwa yenye ladha zaidi, ma tahwa alqulub, ni yale ambayo nyoyo zinapenda maisha kama haya. Naona kwa hivyo kam wa kam fi nnas, wangapi katika watu, min husni, kutokana na uzuri, walakin, kila mtu ana uzuri, Lakini aladhul aishi, maisha yaliyo na ladha zaidi, yaliyo mazuri zaidi, ma tahwa alqulub, ni yale ambayo nyoyo yanapenda maisha kama hayo. Kwa hivyo nyoyo ziko katika kutofautiana, kikiona hichi kizuri zaidi kitapenda. Kwa hivyo ndio ile amri, kile iko mzuri zaidi ndio anabebesha watu. Wala farka fi hadha, akasema kuna farku fi hadha mpaka mwisho. Anasema yote ay fayahrumu aljami', haramu yote, saddan lilbab, kwa kufunga mlango. Amra haifai kumbatiana naye na kubusiana naye, atoka safari hajatoka safari, na kukumbatiana naye ndio hivyo hivyo basi, kwa kumbusu kumbatiana ni hivyo hivyo. Naam. Na wamemzungumza sana wanazuoni huyu Amradi huyu, mzungumza sana. Anasema wajhu tahrimi ma ashara ilayhi biqawli kal mar'ati, huyu Amradi kama mwanamke, likauni fi maanaha, bal qala fil Kafi, bali amesema wanazuoni huyu rahmatullah alayhi katika kitabu chake inaitwa Al-Kafi, innahu a'dhamu ithman minha, huyu Amradi huyu ana dhambi zaidi kuliko mwanamke katika kumtizama mtu. Mwanamke ukimtizama haram, jicho lako moja tu pap, basi. Sasa kiliendeleza ukasema ndio ile moja, dhambi utakuwa unaandikiwa tu. Basi ndio Amradi vile vile, huyu ana dhambi zaidi, ana hatari, ana fitna. Innahu a'dhamu ithman minha, kuliko mwanamke, li'annahu la yahillu bihali, yeye hana uhalali kwa namna yote. Huyo mwanamke afadhali kuna uhalali ukaweza kumuoa. Huyu hakuna uhalali wote utakuhalalishia wewe uwe pamoja naye. Unaona hatari hiyo? Mwanamke anaweza kusema kisingizio na mtizamo kwa sababu ni katika kutafuta mke. Ndio kutoa hoja zako hizo. Ala, haya kama ndio hoja zako. Sasa amra huna sababu yoyote ukajidai kutaka kujihalalishia umwangalie tu. Zama wanazuoni wanaona mbali kweli kweli. Anasema wa inma, anasema hakika si lingine, lam yu'mar bil ihtijab, hajaambiwa yeye itihijabuni kama mwanamke. Kwa sababu gani? Lilmashaqqati fi tarkihim at-talim wal asbab wa iktifai biwujubi al-ghadb anhum illa lihali, kwa sababu mashaka itakuwa tabu fi tarkihim, kuacha kwao at-talim, itakuwa tena hatosoma ikiwa ingia hijabuni, amri leo hatosoma tena dini. Wal asbabu wa iktifaa biwujubi al-ghadb anhum bas illa lihaja, sababu ni kujiepusha waktifaa kutoshelezeka biwujubi al-ghadb, kwa wajibu wa kule kufumba macho anhum na hao amri yao, illa lihaja, isipokuwa kwa haja. Haja kama wewe ndio mwalimu unamsomesha, unabudi mtizame. Daktari, muamala labda unafanya mtu ananunua kitu anampa amana apeleke kwao, ndio kamkuta nje, anajua huyu mimi nisifiki huko, hapo masana mbali, tumtizama ujue ni umempa nani amana. Salaf waliotangulia wamemweka mbali, wamekalia naye mbali sana huyu mtoto huyu Amrad, wamekalia naye mbali kweli kweli. Wasamuhum wakamwita al-antan listikdharihim shar'an, amwita kama kitoto cha punda, unafahamu Al-antan, antan nakumbuka kama ni punda. Listikdharihim, kwa kufanya kwao punda ile ni mchafu katika Uislamu, hafai kuliwa. Al-antani nafikiri kama sijui punda hii nakumbuka kwamba jina la punda hii antani. Kuna ubeti ndani ya Zubad, nimesahau. Haya, tuache. Mna maneno mengi anazungumza ndani kuhusu habari huyo Amradi. Lakini ikiwa ni maharimu yake kwa nasabu au kwa njia ya kunyonya au kwa njia ya ukwe, sio haramu. Wala siwe sayyidi. Sayyidi pengine ndo mtumwa wake yule, hakuna haramu kwake sayyidi. Na sharti kwamba yule aliyokuwa anatizama yule amradi awe mzuri sana kwa namna ya tabia ya mwenye kuangalia. Yoyote atakayeangalia aliyosalimika anajua huyu mzuri huyu. Tayib, tufike hapo bwana. Kesho tutakuja kuondokea faslun fil musafahati, fasli katika kupiana mikono, tazame fadhila za kupiana mikono inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.